Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria ambao sasa hivi wako katika maboresho ya kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu msimu uliopita waliweza kupata mafanikio kama kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapo nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako wanashiriki Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao pia watawakilisha nchi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa maboresho hayo umeweza kuyashuhudia yakiwa pamoja na usajili wa wachezaji muhimu kabisa, usajili mzito, usajili wa pesa, usajili makini, usajili ambao umeweza kutikisa barani Afrika, ukiweza kushuhudia majembe sehemu tofauti tofauti za barani Afrika akiweza kutua ndani ya kikosi cha Young African. Sasa unafahamu Young African takriban kama siku 7 zilizopita waliweza kuwa pale nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi na kuweza kunoa vile vyuma ambavyo wamevisajili na pamoja na kocha kuweza kutengeneza kikosi chake mahiri kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Sasa Yanga imeweza kuvunja kambi hiyo rasmi kabisa kwa siku ya jana na kuweza kutangaza kurudi nchini Tanzania kwa ajili ya siku ya Yanga Day, yani siku ya kilele cha wananchi pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambayo itakuwa ni Agosti 29 ya mwaka huu. Sasa kuelekea siku ya Young African, kocha Nabi ameweza kutangaza majina ya wachezaji watakaocheza siku ya mchezo huo. Unafahamu kuna wachezaji pia ambao hawatakuwepo wa Young African, watakuwa kwenye timu zao za taifa, lakini ambao wapo sasa hivi Tanzania ambao wamesha kuwasili, unaambiwa ameweza kutangaza majina hayo na watakuwepo kwenye kikosi hicho. Mtu wa kwanza ni golikipa anaitwa Eliki Johora. Unafahamu kwamba huyu aliweza kusajiliwa akitokea kule nchini Uganda na atachukua nafasi hiyo, maana golikipa namba 1 yule wa Mali ameweza kuitwa kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo utaweza kushuhudia ubora wa Eliki Johora baada ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African. Pia unafahamu kwamba na Ramazani Kabwili na yeye pia ameweza kuitwa ndani ya kikosi cha taifa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano kutafuta tiketi ya kombe la dunia. Mtu wa pili hapa nazungumzia beki namba 2 ni Mkongomani. Hapa nazungumzia Djuma Shaban. Yeye hajapata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi chake cha Kongo kule cha taifa. Kwa hiyo atakuwepo kwenye mchezo huo na utaweza kushuhudia ubora wake, kilichomfanya aweze kujiunga na Young Africa na kuweza kuitosa wekundu wa Msimbazi. Utaweza kwenda kukishuhudia siku ya mchezo huo. Huku beki namba 3 anasimama Yasini Mustafa. Unafahamu mmoja kati ya beki ama ili beki ambao zinaweza kutengeneza mashambulizi na kuweza kupandisha, siku hiyo utaweza kushuhudia ubora wake. Mtu mwingine nazungumzia beki namba 4 anasimama ingizo jipya hapa, nazungumzia David Bryson ambaye aliweza kusajiliwa msimu huu, kwa hiyo utaweza kushuhudia makali yake. Huku beki namba 5 anasimama Ibrahim, anasimama Shaibu Ninja, moja kati ya beki mahiri kabisa, uliweza kushuhudia hata kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ilikuwa ikiweza kuwabana vilivyo. Huku namba 6 na anasimama Yannick Bangala, ingizo jipya hili aliweza kutua pale Morocco na limetua Tanzania, yeye hajaitwa kwenye kikosi chake cha taifa, kwa hiyo atakuwepo. Huku namba 7 yupo Jesus Moloko, yeye hajaitwa pia, lakini ndio nafasi yake kuweza kushuhudia kile kiwango chake kweli.
Anamzidi Tuisila ama ni maneno tu ya wananchi? Huku namba 8 anasimama Zawadi Mauya, moja kati ya viungo bora kabisa ndani ya kikosi cha Young African. Huku namba 9 anasimama Makambo Helitieli, utaweza kushuhudia ubora wake. Namba 10 ni Saido Ntibazonkiza akisimama kwenye ubora wake, huku namba 11 atasimama Fiston Mayele. Kwa hiyo utaweza kushuhudia ubora wa kikosi hichi. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment au nadhani.